Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amesogea mbele kidogo dada, kupate kamera vizuri. Mbele yako. Hapo hapo. Sawa.
Amen. Nimesimama mbele yenu kumwaibisha shetani. Kwanza nina furaha sana. Kuna mama mmoja ambaye tulikuwa tukizunguka wote kwenye makanisa. Anaitwa Mama Gile. Mama Gile.
Mama Gile yuko wapi? Yuko wapi?
Yule kule nyuma.
Ah, sasa msitaji wahubiri wa watu. Niendeleeni kuongea. Mmezunguka kwenye makanisa au mmezunguka?
Yaani huyu mama mara nyingi akipita kwenye biashara yangu pale Mamba ananiambia, tunaambizana, wapi kuna upako twende. Wapi mchungaji gani yuko vizuri? Sasa hata hapa nilipofunguliwa ndo nilikuwa nawaza, lini nitapata muda niende kwa Magile nikakwambia kuna sehemu kuna upako so hichi. Sasa vile nilipokuwa napanga ndo nimeshangaa leo nimemuona, nimefurahi sana.
Kwani kaletwa na nani?
Hata sijui kwa kweli.
Kwa mnashangana tu hapo
Namshangaa na sijataka kumfuata pale, nikasema aisee, yani nafurahi tu moyoni mwangu. Amina. Mbele yenu nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Nadhani nilishuhudia Jumapili.
kwamba ulishuhudia Jumapili kwamba nini?
Nilishuhudia Jumapili kwamba nilikuwa nikisumbuliwa na uvimbe umenitesa miaka 14. Namshukuru Mungu madhabahu hii jamani. Sijui hata niseme nini kwa kweli.
Piga Yesu makofi, machozi ya furaha. Piga Yesu makofi, makofi, makofi.
Yaani kwa kweli Mungu, naomba mchungaji, Mungu akubariki, akupe miaka
Nimepokea. Nani sasa ataniloga hapa? Nimeshaombewa. Nimepokea miaka. Wewe nani logo umeshindwa? Nimebarikiwa hapo. Mpe Yesu makofi. Miaka 100 bado na mwingine hajaniombea miaka mingine. Unasikia hapo? Nani ataniloga sasa? Angalia nabarikiwa tu.
Amina. Nimezunguka makanisa mbalimbali kwa kweli. Nikiambiwa sijui kuna mafuta, sijui kukanyaga maji ya kisima, sijui kukanyaga chumvi, sijui kushika msalaba, mimi nipo. Yaani mpaka mume wangu akaniambiaje, yaani mimi sitaki tena kufuata wewe. Nataka nikuangalie mwisho wako utakaoishia ni wapi. Nitakapokuwa umetulia sana mimi nitakuja hapo hapo. Amina. Shuhuda ni nyingi sana. Yaani kuna siku nitashuhudia nilipotoka mpaka sasa hivi nilipo ni kwa neema ya Mungu. Kingine, amina, nilipopona kwa kweli nilimwambia Mungu, wale wote ambao nilikuwepo nikienda kuchukua maji mafuta wananiagiza nichukulie na mimi maji na mimi mafuta, wote nataka wote niwashuhudie waje mahali hapa. Wapo wengi hapa, nimeshawaleta watu kama wanne kama watano wapo hapa. Amina. Nikawa na jirani yangu. Huyo jirani yangu nilifahamiana na mume wake. Yeye nilikuwa sijamjua, ila mume wake ndio nilikuwa nafahamiana naye. Na mume wake mara nyingi naye alikuwa akihangaika huko kwenye maji, kwenye mafuta, tupo wote. Umeona? Sasa
Ama mafuta mlikuwa mnapaka mnakunywa ama nini?
yaani hayo mafuta tulikuwa tunakunywa, ukiamba paka kwenye kitovu unapaka. Kunywa unakunywa. Umeona? Unachanganya kwenye maji ya kuoga. Nilikuwa nikinywa wakati mwingine hapa ananisumbua, lakini naambiwa ninywe, kunywa na kunywa. Lakini nikinywa nikirudi nyumbani ndio kwanza tumbo linaniuma, vichomi. Yaani ndio kwanza nimesababisha moto. Yaani siwezi hata yaani wapendwa jamani, nashindwa hadi kuongea. Ila Mungu anajua kwa kweli. Na yaani kwanza nikirudi mipaka ikianza kulia kwenye ile nyumba, mama anasema, hii nyumba mbona balaa jamani. Mipaka inalia usiku mzima kama watoto wachanga jamani. Naenda kwenye maombi sasa, Mungu, mbona nimetoka kwenye maombi na
Mwache ashuhudie. Mimi nimemwacha tu anahubiri hapo. Endelea.
mbona nimetoka kwenye maombi na nilikuwa napenda kukaa kiti cha mbele. Ujue hapa tu ninachelewa, napendaga viti vya mbele mimi, sema tu nachelewa. Nilikuwa naamka nyumbani saa 8, saa 9 usiku, wakati mwingine pale Mbezi gari zinasumbua, mimi nataka nikae mbele mchungaji nimuone hapa. Lakini kote huko nilikuwa bado sipokee uponyaji. Nimekuja mahali hapa nimepona kabisa.
Leo ni siku ya ngapi leo? Kuja hapa.
Nilikuja Alhamisi wiki ile iliyopita.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijui ni juma ngapi.
Ni siku ya 4 kufika hapa.
Ni siku ya 4, yani ni siku ya 4.
Piga Yesu makofi.
Amen. Kwa hiyo nilipoona nimepona nikaweza kuwashuhudia wenzangu, mmoja wapo mama mmoja pale anaitwa Mabduli, na alikuwa akiniagiza mafuta namletea, niletee nimwagie kwenye mkaa hapa bwana, mzee wateja waje.
Ndio. Yuko wapi?
Nampelekea.
Yuko wapi? Ah. Inuka mama, inuka, inuka mama, asante sana. Inuka hapa juu, punga mkono. Oh, haleluya. Inuka tena, punga namna hii juu. Punga tena.
Mwingine dadangu yule pale kapakata mtoto naye kaja leo, ni Jumapili alishindwa kuja ila leo kaja akafanikiwa kuja.
Yuko wapi? Sawa.